Roho. Twende kimataifa. Haya, Nairobi, Kenya tu hapo. Naanza naye Esther Wahome. Baada ya ukimya muda mrefu sana katika kuachia kazi, sasa amekuja na Kibali, bonge moja la song katika YouTube channel yake ambayo inafanya vizuri sana, na nimemtafuta moja kwa moja kutokea nchini Kenya kutupa ripoti za mapokezi ya kazi na wimbo wa Kibali, namna gani Kibali na kuaje. Esther Wahome.
Kwanza kabisa nataka kusema asanti sana, asanti sana ndugu yetu Boniface kwa sababu umetushikilia sana kama watumishi wa Mungu ambao wanatoka hii sehemu ya East Africa wanaofanya muziki wa nyimbo za Injili. Mimi kibinafsi nasema asanti sana kwako na kwa kipindi cha Church Breakfast ambacho kimekuwa cha baraka sana kwetu wote, na kwangu mimi binafsi natoa shukrani, nasema asanti sana. Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwabariki kwa kila namna. Basi hapa mimi niko na video mpya inaitwa Kibali. Inaongelelea juu ya kibali cha Mungu ambacho kiko juu ya mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa neno la Mungu, ambaye anaelewa Mungu wake aliyemuumba, mtu ambaye anaelewa Biblia inavyosema kuhusu uhusiano wetu, upendo wa Mungu juu yetu, kibali cha Mungu juu yetu. Biblia inasema ya kwamba sisi ni boni la jicho lake, na hiyo ni kuonyesha ya kwamba Mungu anatuenzi, tunatembea kwa kibali kwa sababu sisi ni wake. Anatupenda na upendo usio na kipimo. Anasema ya kwamba majina yetu ameandika kwenye kiganja cha mkono wake, na hilo ni jambo la kila mtu kuelewa ya kwamba Mungu anatupenda, anatupenda kwa njia ya kibinafsi sana, upendo wa ndani sana, ambapo anatuelewa, ametuandika kwenye kiganja cha mkono wake, anatupenda. Kwa hivyo hatuna budi ila kutembea kwenye kibali chake. Tuko na kibali, tuko na baraka, tuko na uweza kwa sababu ametupatia huo uweza. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Uendelee kubarikiwa na kuwa baraka kwa wengine. Nasema asanti kwa niaba ya wale wote ambao hawako hapo Tanzania, ila wewe umekuwa wa baraka sana kwetu ambao tuko hapa mataifa ya jirani, umetushikilia mkono. Kipindi cha Church Breakfast, God aendelee kuwainua na kuwabariki. Mmekuwa wa baraka sana. God bless you. Thank you so so much. My name is Esther Wahome kutoka nchini Kenya. Asante.
Oh, of course unapopata kibali mbele za Mungu hili ni jambo la msingi sana. Pasaka hii kubali kupata kibali kutoka kwa Mungu, kuandikwa kwenye kiganja cha mkono wake. Mambo yanakuwa rahisi sana. Huyu ni Esther Wahome kutoka nchini Kenya na ujio wa kibali kwa uzuri sana. Ripoti imekamilika vyema.